Huu ni mpunga ambao umefikia hatua ya uvunaji, lakini bado unaonekana kutokushamiri katika ubora wake kutokana na kukosekana kwa vitu kadhaa. ZBC iliwakuta wakulima wa kilimo cha mpunga wakiwa katika harakati za uvunaji wa mpunga kwa wakulima wa umwagiliaji na kushuhudia baadhi ya mpunga kuungua kutonawiri vizuri. Wakizungumza na waandishi wetu, wakulima hao wamesema hali ya kukosa mvua imesababisha mipunga hiyo kutokuwa katika hali ya ubora wake. Aidha, wamefahamisha kuwa kukosa kwa taaluma kukabiliana na wadudu wanaoharibu mazao pamoja na magugu ni changamoto kubwa inayowakabili katika kilimo hicho.
Taaluma hizo za kuhimili wadudu hatuna, isipokuwa tunawaarifu mabwana shamba wanatupitia. Sasa wao wanakuwa wanaripoti kama kuna dawa wanatuletea.
Mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa hivi kipato nilichopata, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ingekuwa mambo mazuri kama ingekuwa inanyesha mvua hasa, basi ingekuwa si haba, alhamdulillah.
Katika hatua nyingine, mkulima wa kilimo cha kutegemea mvua akiwa katika maandalizi ya kutayarisha upandaji wa mpunga kwa kutumia vitu vya asili, Bwana Mohamed Yusuf ameiomba idara husika ya kilimo kuwasaidia matrekta, pembejeo ili kukidhi mahitaji ya kilimo.
Matrekta na pembejeo, kwa sababu pembejeo eka moja hii unapewa kilo 8, hazipandi kilo 8, utazipata wapi nyingine?
Subiri hapo.
Kilo 8 za mbegu. Na kama mwaka jana mbegu tuliharibikiwa.
Nipo hapa Cheju katika bonde la mpunga, bonde ambalo linategemewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wakulima. Nikiripoti kutoka hapa